Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao mmefika na kutembelea katika maeneo yetu mbalimbali, lakini leo hii mmefika kwenye eneo hili ambalo mmeona watu wanapiga kura. Nipende kutumia nafasi hii kwamba katika wilaya yetu ya Ilala hali ya utulivu na amani imeendelea kutamalaki katika maeneo yote. Tunayo mitaa 159 ambayo inaendelea na uchaguzi. Tunavyo vituo zaidi ya 2496 ambavyo vyote vinafanya uchaguzi, na katika hali ya vituo vyote hali ni nzuri, hali ya vifaa na kila kitu viko vizuri, hali ya ulinzi na usalama umeendelea kuimarishwa na jeshi letu la polisi, na watu wamejitokeza kwa wingi katika jiji hili la Dar es Salaam, katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kujitokeza kupiga kura, kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Wanailala wamemsikiliza Mheshimiwa Rais, wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais ambao umewataka Watanzania kwenda kujitokeza kwa wingi kuwachagua viongozi wao wa ngazi mbalimbali. Ndio maana utaona hata maeneo ambayo kama hapa Sharif Shamba, maeneo mengine kama mfano hapa Ilala ambapo tumekuja kupiga kura, unaona viongozi wanapigiwa kura za ndio au hapana, lakini idadi ya watu waliojitokeza ni wengi sana, kuonyesha kwamba watu wanaenda kutumia demokrasia yao kuchagua viongozi wao, aidha kwa kuwapa alama yoyote, alama ya ndio au alama ya hapana. Ingekuwa maeneo mengine, kwa eneo kama hili watu wasingekuwa wengi kwa kiwango hicho. Hivyo tunatumia nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Ilala waliojitokeza kwa wingi, lakini niendelee kutumia hadhira hii pia na nafasi hii kwa vyombo vya habari kuendelea kuwasihi wanailala wengine wote tujitokeze kwa wingi kwenda kuwachagua viongozi wetu. Tumepata nafasi katika kipindi cha miaka 5 kuwachagua viongozi wa ngazi ya msingi, ngazi ya serikali za mitaa, hivyo tuendeni tutumie nafasi hiyo. Mheshimiwa Rais amewasihi Watanzania kujitokeza na wengi wanailala wamejitokeza kwa wingi, na sisi ni wasihi wengine tena tuendelee. Niwahakikishieni kwamba wanailala tutaendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika kipindi hiki cha kupiga kura, lakini pia tutaendelea kuboresha usalama katika wakati wa kuhesabu kura zetu. Ni wasihi wale wote wanaotaka kufanya vurugu waache kufanya vurugu, kwa sababu jeshi la polisi limejipanga barabara. Lakini pia ni wasihi waandishi wa habari, piteni katika maeneo mbalimbali. Tunavyo vituo 2496. Tunawaomba waandishi wa habari piteni katika hivyo vituo ili muweze kuhabarisha na kuonyesha Watanzania namna wanailala walivyojitokeza, namna vituo vinavyopiga, watu wanavyopiga kura kwa amani kabisa, namna haki inavyotendeka kwenye vituo vya kupiga kura. Wito wangu kwa wanahabari, twendeni tupite katika maeneo mbalimbali kuwaonyesha wananchi hali inavyoendelea. Asanteni sana. Kanuni na sheria hazitutaki kwamba, zinatutaka kwamba mara baada ya kupiga kura tuendelee kwenda kufanya shughuli zingine. Hivyo wito wangu kwa wanailala na wananchi wote, mara baada ya kupiga kura nenda kafanye shughuli zako zingine za maendeleo. Na wale ambao bado wako majumbani wajitokeze kwa wingi kuja kupiga kura, na baada ya hapo twende. Lakini pia niwaendelee kuhakikishia kwamba ulinzi umeendelea kuimarishwa katika maeneo mbalimbali. Asante.